Moja kati ya stori ambayo maybe ulikuwa hujasanuka ni kusanue kwamba leo Harmonize bwana ameweza kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story kwamba yupo anaelekea nchini Uganda na safari yake tayari imeshawadia. Na moja kati ya stori ambazo zilikuwa zinaonekana kuenea na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba mbona Harmonize bwana aende kupiga show nje ya nchi, mbona anapiga show za ndani ya nchi alafu show zenyewe za bure, anapiga kwenye jua kali, au sio? Ukiangalia show ya Tegeta, ukiangalia show ya Mwembe Yanga, design kama zote zilikuwa ni za mchana alafu jua kali kweli kweli. Kwa hiyo watu wakasema kwamba Harmonize ameanza kufulia, Harmonize nini, mambo yalikuwa ni mengi mno. Na sasa hivi Harmonize alikuwa Mwanza ambapo ametoka kule ndo akapitilizia kwenda huko Uganda, na ameweza kutusanua kwamba tayari mashabiki zake sasa waliokuwa wanasema kwamba hatuna maneno kwa sababu Team Diamond wanatushambulia kwamba wewe bwana uendi kupiga show za nje, tayari ameweza kuwasanua kwamba tayari yupo nchini Uganda kwa ajili ya kwenda kupiga show. Kwa hiyo yale maneno kwamba Diamond Platnumz yeye tu peke yake ndo anaenda kupiga show nje ya nchi, anapiga show anajaza viwanja, au sio? Ukiangalia ile show ya Guinea Conakry ambako watu walianza kuleta maneno kwamba oh, alipiga show mbili kwa sababu ile show ya kwanza alitoza hela na watu hawakutokea, kwa hiyo ikabidi apige show ya pili ambayo ni ya bure, au sio? Wakati Babu Tale aliweza kutusanua kwamba show ya kwanza ni kwamba uwanja haukutosha, au sio? Wakaamua waache show wapige tena show nyingine ya pili ambapo uwanja pia vile vile wanadai kwamba watu walikuwa ni wengi kuliko hata uwanja. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Diamond Platnumz nje ya nchi anaonekana anawakosha kweli kweli, that's why wanaonekana kumpenda. Sasa Harmonize watu walikuwa wanasema pia kwamba we mbona bwana uende kupiga show nje ya nchi, unapiga tu show za ndani alafu show zenyewe za bure. And by the way nikukumbusha kwamba Harmonize hizi show ambazo alikuwa anazipiga ndani ya nchi ni kwamba ni kwa sababu ya yeye ni ambassador wa kinywaji cha Twist ambapo alikuwa anazunguka kwenye mikoa mbalimbali kukitangaza na kupromoti, au sio, bidhaa, kwa sababu yeye kama ambassador manake ndo kazi yake hiyo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine asingekuwa na uwezo wa kutoza watu pesa wakati tayari ameshadhaminiwa na wale mabosi au wale mameneja wa hicho kinywaji, au sio? Kwa hiyo Harmonize bwana ameamua kwenda nchini Uganda na ameweza kutusanua kwa kutumia hiyo video ambayo unaiona hapo kwamba tayari kashafika huko Uganda. Alikuwa amesikiliza wimbo fulani hivi wa huko Uganda, wimbo fulani hivi ambao ni amazing kweli kweli. Ningekuwa na uwezo, lakini kutokana na sheria za hapa YouTube na nini, kwa namna moja au nyingine uwezo kusikia, lakini ni bonge la wimbo ambao alikuwa anasikiliza, lakini sio wake, ni wimbo wa huko Uganda. Akatuandikia pale maneno kama ambavyo unasoma. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine it means kwamba tayari kashafika Uganda. Na moja kati ya peji kubwa ya udaku nimeweza kupita, nimeangalia bwana wameweza kuiposti hii story ya kwamba Harmonize tayari yupo Uganda. Kwa hiyo wale timu Harmonize tayari furaha kwao. Nimeweza kuona hapa comment za watu ni nyingi sana. Kwa namna moja au nyingine watu wengi wanaonekana pia kumbe walikuwa wanakerwa na hichi kitu cha kwamba Harmonize anapiga show tu ndani ya nchi, au sio? Nimeweza kuona hapa hivi kwamba da, angalau na sisi tumepata maneno bwana ya kuongea, kwa sababu Team Diamond alikuwa ametutesa sana au sio? Kwamba Team Diamond design kama walikuwa wamewakaba koo timu Harmonize, hawataki kuwaachia kwamba mbona msanii wenu bwana anasugua gaga, mbona msanii wenu anapigwa jua kweli kweli, Tegeta anapigwa jua huko Mwembe Yanga, aende atakopiga show za nje ya nchi, au sio? Kuna hapa anasema kwamba mziki ni biashara bro, wewe usiangalie mambo ya watu, wewe piga kazi brother. Unaona? Yeah, of course mziki ni biashara bwana, na ukiangalia sana mambo ya watu kwamba hao wanasema nini, hao wanasema nini, ili mradi kwamba wewe unapata pesa, hamna kitu chochote ambacho unapungukiwa, basi unapiga kazi kweli kweli, au sio? Kwa sababu kikubwa ni pesa. Kwa hiyo kama Harmonize alikuwa anapiga show lakini tayari alikuwa amedhaminiwa na tayari alikuwa anapewa pesa, manake hata kama watu waseme nini kwake haina shida, au sio? Kwa sababu kuna wadhamini tayari wapo pale wanamlipa pesa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine huyu anasema kwamba brother, cha msingi ni kazi tu, au sio? Na pesa inaingia. Kuna hapa mwingine anasema kwamba hongera Harmonize, mi tunakusubiria huku Uganda, tukupokee kwa hamu. Unaona kwamba huyu hapa anaonekana ni yuko Uganda, ambapo anasema kwamba akaribie, anasema karibu sana Harmonize, au sio?
Ya Harmonize katika nchi ya Uganda huko ambako tulishawahi kupigana nao vita bwana au jamaa, au sio? Ya alikuwa ni Idi Amini Dada pamoja na Nyerere mienzi hizo za kale. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, manake asivi tuko peace and love, au sio? Kwa hiyo Harmonize naona watu wanamkaribisha kwamba bwana aweze kukaribia kwenye nchi ya amani, akapiga show za hapa na pale na nini, afanye tour, media tour na nini, arudi nyumbani. Kuna hapa mwingine anasema kwamba Harmonize tunakutakia kila la heri, uende salama na urudi salama, au sio? Ya dua njema, kwa sababu unajua tena mambo ya safari safari haya kuna mengi, au sio? Ya kuna hapa mwingine anasema kwamba Konde Boy for everybody. Kuna mwingine anasema moto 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 fire. Kuna mwingine akasema kwamba Harmonize tunakungojea huku Nigeria. Kwamba watu wa Nigeria pia wanamsubiria Harmonize. So jua kule Nigeria kuna wasanii wengi sana ambao Harmonize anapatana nao, au sio? Ya moja kati ya hao wasanii ni Burna Boy, lakini pia Yemi Alade ni moja kati ya wasanii ambao design kama wanapatana sana na Harmonize, au sio? Na wameshafanya nyimbo, Burna Boy ameshafanya naye wimbo, lakini pia nani Scaries ameshafanya naye wimbo. Kwa hiyo sio mbaya, sio kesi, Harmonize atakuja, au sio? Kuna hapa mwingine anasema kwamba Harmonize tumekumisi Tanzania tayari. Sasa huo ni unafiki, huo ni uongo, au sio? Harmonize katoka jana tu, leo tayari mmemisi. Sio kweli bwana. Kuna huyu hapa mwingine akasema kwamba Harmonize, ngoma yako ya Singeli usisahau kuipiga huko Uganda. Inaonekana kweli watu wanamsisitiza Harmonize kwamba asiache kupiga ngoma yake ya Singeli huko nchini Uganda, kwa sababu ye mwenyewe anasema ile ngoma ni Afro Singeli, maana yake ni Singeli ya Kiafrika ambayo chimbuko lake ni hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kwenye show mbalimbali ambazo Harmonize atakuwepo au atakuwa anapiga, basi ngoma ya Singeli hiyo atakuwa nipiga sana, haujanikomoa, au sio? Ni ngoma fulani hivi ya Singeli. Sasa sijajua kwamba huko kwenye nchi za watu wataipenda pia kama ambavyo Tanzania wanaipenda, kwa sababu unaweza ukapelekea kitu kipya alafu ukaonekana kama vile unazingua, au sio? Bwana, dropisha comment yako hapo chini na uweze kuongea chochote kuhusiana na hiki kitu ambacho Harmonize leo kaweza kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story kwamba tayari kashawadia nchini Uganda kwa ajili ya show. Bwana, dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.
Hail the heaven-born Prince of